Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaongea na Hamisi Saidi Kabuma, ni presenter kutoka katika channel ya DDAY TV.
Naam, unaongea na Mubarak Hussein Mbezi, ni miongoni mwa waratibu wa Sauti Alkhairi na participate kama General Secretary.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Naam,
Kuelekea katika matamasha ambayo mnayoyafanya katika Swaitul Khayry, kwanza kabisa tungependa kufahamu tamasha ambalo mmeliandaa katika siku hiyo ambayo mmeipanga linakwenda kwa jina gani, title yake kubwa hasa ni ipi?
naam, naam. Title yake kubwa ni Ufalme wake Allah.
Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ndio title kubwa sana.
Inasimama kwa maana program yenyewe inaitwa Sauti Alkhairi, lakini title yenyewe ambayo inasimama kwa ajili ya kongamano hilo ni Ufalme wake Allah.
Labda kwa lengo gani labda ambalo limewafanya mpaka mkaandaa tamasha kama hilo? Kuna kitu ambacho mmekiona mpaka mkaamua kuita uwezo wake Allah, kipi hasa?
Yaani kwanza katika tamasha letu ambalo sisi tunalifanya, kwa sababu katika Uislamu kuna kasida, kuna nashidi.
Sahihi. Sawa sawa.
Sasa sisi tuko upande wa nashidi. Kwa upande wa nashidi, tukizungumza nashidi ni yale mashairi ambayo yanakuwa yamebeba ujumbe wa kulingania watu katika njia ya kheri.
Sahihi. Sawa sawa.
Lakini katika kulingania watu katika njia ya kheri, mashairi haya yanakuwa hayana vile vibwagizo kama kinanda, gitaa, yani kuna vitu ambavyo vinakuwa havipo.
Sahihi sana.
Yani inakuwa ni sauti tu, sauti ile nyororo nzuri, lakini baadhi ya vitu tunavipunguza. Lakini pia katika tamasha letu hili tumeita Ufalme wake Allah kwa sababu ya nashidi ambazo zitakuwa zimebeba ujumbe wa kulingania watu.
Ndio, ndio. Sahihi sana.
Alkadhalika, kingine pia ambacho kikubwa kitakachofanyika, kuna baadhi ya mashehe wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania watakuwepo wakati burudani ya nashidi ikifanyika.
Sahihi. Sahihi.
Alkadhalika pia patakuwa kila baada, yani kabla hajapanda mushidina wa kutoa nashidi, panakuwa kuna shekhe anasimama kwa ajili ya kulingania watu, kufikisha wahadhi.
Sawa sawa. Mashallah.
Kwa hiyo ndio maana tumeitwa Ufalme wake Allah, kwa sababu si burudani peke yake, ila patakuwa kuna mambo makubwa kabisa katika kufahamishana katika dini yetu, kukumbushana.
Sahihi sana. Sahihi sana. Sasa sambamba na hilo pia, pengine mpenzi mfuatiliaji wa Swaitul Khayry angependa kufahamu ni wasanii gani ambao huenda wakaja kutoa burudani za nyoyo.
Aha. Sasa wasanii ambao tutakuwa nao ni takriban 23, lakini katika hao 23
Sahihi. Miongoni mwao.
kwa Tanzania miongoni mwao atakuwepo Brother Jafari Mponda ambaye ni National Chairman wa Sauti Alkhairi.
Mashallah. Sawa sawa.
Alkadhalika pia tutakuwa na Bwana Yusuf Kalipso, tutakuwa na Abu Thakibu kwa hapa Tanzania pamoja na Muhammadi Mbinda.
Sawa sawa.
Ni miongoni mwa Tanzania, lakini nje ya nchi tutakuwa na Brother Yusuf Abdi Shekhe.
Mashallah.
Shekhe Yusuf Abdi anatokea Mombasa.
Tayeb.
Pia tutakuwa na baadhi ya mushidina ambao wanatokea South Africa pamoja na Burundi na Rwanda.
Sawa sawa. Lakini sambamba na hilo pia ningependa nifahamu kitu kimoja kutoka kwako.
Ndio.
Katika kuliendea tamasha ambalo nyinyi kama nyinyi Swaitul Khayry ambao mmeliandaa linalokwenda kwa jina la hiyo tarehe 26, ni baadhi ya matamasha mengine au kuna baadhi za crew zingine ambazo nao wanafanya matamasha yao tarehe 26 mwezi wa 12 2020.
Naam.
Kwa nini pengine labda msingeweza kupeana nafasi kwamba Swaitul Khayry akafanya tarehe 26, labda Mtasha Crew akafanya tarehe 30, au labda pengine Malaika Classic akafanya katika siku nyingine?
Ndio.
Kwa nini wote mmeamua kukutana katika siku moja? Kuna nini hasa?
Yaani kiukweli sisi wenyewe kwanza tulikuwa hatujui kama Malaika Classic atafanya jambo tarehe 26, lakini pia kuna tofauti Ya sisi jambo letu na jambo lao, japo yote ni majambo ya Kiislamu, lakini kuna ule tofauti wa ufikishaji ujumbe, kwa sababu inawezekana hawa wakawa wamebeba title tu ya burudani peke yake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kama ni mzoefu katika matamasha ya kidini hususan katika sanaa ya kasida au nashidi.
Ndio.
Ehe, tofauti kati yetu sisi na Malaika Classic, sisi tutakuwa tumebeba burudani na ujumbe wa wafikishaji, walinganiaji.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo tutatofautiana, lakini pia mashabiki wa jiji la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam wapo wapenzi wa kasida pamoja na nashidi.
Sawa sawa.
Kuna wengine ni wapenzi wa nashidi peke yake, kuna wengine ni wapenzi wa kasida peke yake, na kuna wengine pia wanapenda vyote viwili.
Sawa.
Kwa hiyo tunategemea kukusanya makundi ya design mbili. Wapo ambao ni wapenzi wa kasida peke yake, wanaweza wakahudhuria kwenye Malaika Classic kama Malaika Classic. Ni jambo la kheri na ni zuri.
Sawa.
Kwanza tunampongeza ndugu yetu Adam Malaika kufanya kitu kama hicho.
Mashaallah.
Alkadhalika pia na sisi wapo ambao ni wapenzi wa nashidi kama nashidi peke yake wanaweza wakahudhuria.
Sawa sawa.
Sasa kuna lile kundi la tatu ambalo linapenda kasida na nashidi. Sasa hapo sasa ndo tutagawana, wapo ambao watakuja huku na wengine watakuja huko. Lengo ni katika tu ile faliyatanafasil mutanafisun, shindaneni wenye kushindana katika kheri mbalimbali.
Aiwa, taban. Sahihi kabisa. Taban.
Kwa hiyo wote lengo letu ni moja.
Sahihi sana akhi kwa maelezo yako mazuri ambayo imeweza kujielezea vizuri kabisa kuhusiana na matamasha hayo ambayo yote yanafanyika kwa siku moja.
Ndio,
Kwa sisi ambao ni waelewa, sawa, eh?
ndio,
Kwa sisi ambao ni waelewa kwamba ni wafuatiliaji na ni wabobeaji katika masuala haya ya matamasha, umeweza kutofautisha kati ya nashid na kasida.
ndio. Kasida.
Lakini sasa kuna mfuatiliaji mwingine ambaye yeye haelewi, anafahamu nashid ni nashid tu, kasida ni nashid tu, kasida ni kasida.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hivi hamkuweza kuweka katika hali ya sintofahamu kwamba Mtasha Crew tarehe 6, tarehe 26, Malaika Classic tarehe 26, Swautul Khayr tarehe 26, hamkuweza kuleta utofauti wowote hapa mkawachanganya baadhi ya watu kwamba hamuoni kama kukuwa na hali ya sintofahamu? Hebu hili kama hili kwa upande wako wewe limeleta changamoto gani kwa watu? Hawakuweza kukuuliza maswali yoyote kuhusiana na hilo kwamba wote tarehe moja mnakutana?
Hilo swali bado sijakutana nalo kwa sababu ya tukiangalia katika jiji letu la Dar es Salaam, Waislamu ni wengi, lakini wafuatiliaji ni wachache.
Sahihi sana. Kabisa kabisa.
Inategemea ile brandi ya program yako unayofanya, unaitangaza vipi.
Sawa sawa.
Yaani issue kubwa ni matangazo, kwa sababu sisi matangazo yetu sasa hivi tumeanza kurusha tu katika mitandao ya kijamii, ila kuanzia mwezi wa 11 tutakuwa tunarusha daily Africa TV, pia tushapeleka maombi Imani TV pamoja na Mahsin TV.
Sahihi.
Kwa hiyo yale matangazo yatakavyoanza kuruka sasa, na kama pia ndugu zetu Malaika Classic nao wakirusha, ndo tumeweza tukakutana na maswali kama hayo.
Mengi. Sawa sawa.
Lakini kwa sasa hivi bado hatujakutana na maswali kama hayo. Lakini pia tukiangalia hawa wasanii wanaoparticipate katika hizi program, kila msanii ana shabiki wake, na ndio maana sisi kama unavyoangalia kwamba tumekusanya wasanii ambao wataparticipate katika hili jambo letu hapo 23.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Katika 23 hawa kila mtu ana mashabiki wake.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo wale wapenzi wanaowafuatilia hawa watu ndio tunaamini kwamba watakusanya umma ukawa mkubwa zaidi kuhudhuria katika hilo jambo. Ndio maana tumetoa fursa katika wale pia ma underground ambao wanachipukia katika nashidi, nao tumewapa nafasi, hatujawaacha. Ndio maana pia hata katika wasanii tuna binti moja anaitwa Ashat Kids kutoka Zanzibar, naye tutakuwa naye.
Ndio ndio.
Yule ni binti mdogo lakini ana washabiki wengi sana Tanzania bara na visiwani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ipo hivyo yani.
Aha, basi nikushukuru sana akhi kwa ushirikiano wako na mimi nikutakia tamasha jema na endelea kufuatilia DDAY TV.
Sasa sawa sawa, tupo pamoja. Mimi nawakaribisha sana mkihitaji kufanya kipindi na wasanii wetu, kuwahoji, kufanya chochote kile, karibu sana.
Shukrani sana na kutakia tamasha jema.
Inshallah, shukran sana.